Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wa sallallahu wa sallama bila inqita'i ala nabiyil huda war rahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina Mustafana Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ma samani dahru dhaiman wastajartu bihi illa waniltu jiwara minhu lam yudhami. Mwenyeji wetu naibu chief kadhi, lakini ndiyo mudiri wa kituo hiki, ndugu yangu shemeji yangu Sheikh Muhammad Konsel, adama Allahu baqaak wa tala umrak wa sahala umurak. Mwenyezi Mungu akulipe kila la khair, akuondoshee kila aina ya uzito popote utokeapo, mashariki ya ardhi na magharibi yake, kaskazini na kusini yake. Sheikh wetu wa wilaya ndugu yangu Sheikh Adam wa Mwenye Pingu, Mwenyezi Mungu nawe akufanyie wepesi majukumu yako. Mzee wetu Sheikh Abdallah Matulanga, mlezi wetu wa siku nyingi, Mwenyezi Mungu akupe afya tele, lakini pia akupe wepesi katika kusimamia wajukuu na watoto wako. Ndugu yangu Sheikh Abbas bin Ramadhani Abbas, imamu wa msikiti wa Mtoro, mjumbe wa baraza la ulama mkoa, nawe ni askari wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uliojawa mapenzi tele. Mwenyezi Mungu akupe mwendo nawe. Kwa kipekee walimu zetu Sheikh Abdu, mjukuu wake Sheikh Muhammad Ayubu, lakini na Alhabibi Almusawa, hawa mimi nawataja kipekee ni walimu zetu, kwa sababu haya mnaotuona nayo asili ni wao. Mwenyezi Mungu nanyi awahifadhi kwa baraka za wazee wenu kiumeni na kikeni, sote atugubike na kheri tele. Na wote mliokuwepo hapa, nisimsahau Sheikh Hamisi Kwangaya na kakangu Sheikh Hamisi Meli, na nyote nawajua majina yenu, lakini naogopa kama alivyosema Sheikh hapa isije ikawa takhmisi, maanake kuna halal badri na takhmisi. Wote nirudie kuamkia tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika shughuli hizi huwa haziwi ndefu hata kidogo na hata mawaidha yake hayawi marefu. Mimi niseme neno moja, lakini nawaomba mlizingatie sana. Mirathi hizi ziko namna mbili. Kuna mirathi ya vitu, tarika, mali yakiwemo makoti, vizibao, mabirika, kalamu, mashamba, magari, mifugo, majumba, watu. Ipo mirathi hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja kirefu katika Sura Nisa kwamba mtu akishakufa mali yake hugawiwa mafungu mpaka yakafika 6, ndivyo mpaka sudus. Yani ukifa tu watu wataanza kugawana vyako. Kuna mwingine atachukua robo, kuna mwingine atachukua nusu, inategemea mmebakishwa vipi. Kuna watakaochukua 6, kuna watachukua thumun, ndo 1 ya 8 hiyo Ili mradi iko mirathi hiyo ambayo maal asafi shadidi, kwa masikitiko makubwa, wallahi pia hatuijui, hatushughuliki nayo, ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na fadhila zake kwetu ametuainishia, kagawa mwenyewe Mungu. Walidi akifa, basi hichi kizibao chende kwa nani? Kalamu zake ziende kwa nani? Kama Mungu amemjalia akapata kibanda, nani achukue mlango, nani achukue dirisha? Mungu kapanga hayo. Narudia tena, kwa masikitiko makubwa hatudili na mambo hayo. Mtu akifa, badala ya kwenda kwa kadhi kama hivi Sheikh Muhammad wa Konseli na ndugu yangu Sheikh Hamisi pale, wanaenda mahakamani kule, wanachaguliwa, wewe ndio msimamizi wa mirathi, sijui nini sijui nini. Na tena hiyo bahati nzuri, wakati mwingine watu wanaanza kupigana na mapanga. Hata kuna mwimbaji mmoja Mwidini Ngurumu alisema tunatoana roho kwa mali alizoacha baba. Si mnaijua ile nyimbo? Bahati mbaya wengi walikuwa mbele yangu hapa ni watu waliozaliwa 90 tu, lakini watu wamezaliwa huko 50 wachache, akina mzee Matulanga. Lakini nyimbo hii inajulikana, eh? Nyimbo maarufu iliimbwa na Msondo kwa nakma ya Bayati. Masudi anajua. Ikawa maarufu na ikipigwa hapa Nuta. Unajua Nuta? Amana hapo. Amana hapo, kipigwa hapo Mwidini Ngurumu anaimba tunatoana roho kwa mali alizoacha baba. Nyimbo siipendi ile. Shehe, siipendi kwa sababu haiwezekani Waislamu wafikie kutoana roho kwa mali za baba yao. Haiwezekani. Kwa nini? Mungu kawapenda, kawawekea utaratibu, ni kufuata tu. Alislamu huwa alkhudu walinqiyadu lima jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni kunyenyekea na kufuata aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo sivyo? Hiyo ni mirathi. Sitaki kuizungumzia hiyo leo, nimegusia tu. Kuna neno nataka niliseme mlizingatie ili nikae chini. Hiyo mirathi. Lakini kuna mirathi ya mwenendo. Ile siku ile Abu Huraira radhiallahu anhu alipopita katika soko la Madina, suku Ukadh, akasimama akawaambia watu, ebu enendeni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huko kwa gawiwa mirathi yake. Watu wakakimbia kukimbilia msikitini kwa vile wanapenda makoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapenda vitanda, wanapenda mabakuli. Mbio soko likabaki tupu, jeupe pepe. Watu wakajaa kule msikitini, wakatizama, hakuna kigawicho. Huyu katutosa huyu. Abu Huraira yeye kabaki kule kule sokoni peke yake, kasimama kama hivyo usimama mimi na macho yangu makubwa hivi. Watu wakaangalia angalia, yule vipi Abu Huraira? Yule sahaba kweli wa Mtume yule, mbona atudanganya? Wakarudi na hasira zao mpaka pale. E bwana, vipi umetutoa wenyewe, twauza tende zetu hapa Ajwa, twauza zabibu, twauza vya kuuza bwana, tunaacha fedha, unatuambia kule kuna mirathi ya Mtume. Una nini bwana wewe? Akamwambia, kwani hamkuwakuta watu huko? Wakasema tumewakuta, lakini tumewakuta qauman ba'dhuhum yusalluna wa ba'dhuhum yaqra'una alqur'ana wa ba'dhuhum yatadhakaruna alhalala walharama. Hatukuona kinachogawiwa. Akawaambia waihakum, manake wajinga nyie ndio wai waliosoma lugha simpo hapo Taubikh, nani ninyi? Fadhaka mirathul Mustafa. Msali Mtume Muhammad.
Nyie watu mna nini? Hiyo ndo mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo mloikuta hapo, watu wakiswali, watu wengine wakisoma Qur'ani, wengine wakiambiana halali na haramu, ma huwa alhalalu wa ma huwa alharamu. Hiyo ndio mirathi ya Mtume Muhammad. Hii mirathi ya pili, hii mirathi ya pili mirathi ya mwenendo. Inawezekana babako akafa asikuachie chochote, kama yale alionikuta mie. Babangu akufa hakuniachia hata tofali, wacha chumba na nyumba, hakuniachia chochote. Ustadh Alhadi kafa hana nyumba, Dar es Salaam hini hini, lakini nimemrithi, na nimesimama pale mbele. Hadha mirathuhu, hii ndo mirathi yake, mirathi ya mwenendo. Siku moja Zakaria, nikisema Zakaria sio Zakaria mjua wewe, ni Zakaria mtume alayhi salam. Sio Zakaria wewe unamjua yeye muuza chipsi huko, sio wako Zakaria wengi. Zakaria mtume, Nabiullah Zakaria alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Mungu anamtaja katika Qur'ani, suratu Maryam, ndio Ambia wadhkur fil kitabi Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya. Nidaan maana nidaun khafiya ni nidau lail. Zakaria pamoja na utume wake, lakini siku moja alijificha usiku, akaacha usingizi wake, akaja na nida, dua maalumu. Dua yenyewe ni hii: Mungu, mimi kaona vaniona nishakuwa mtu mzima, Mke wangu naye keshazeeka. Anaambia Mungu, Mungu, mimi naogopa, inni khiftul mawaliya min warai wa kanat imraati aqira. E Mungu, mimi naogopea mwenendo, ndiyo mawalia. Hebu kaa mbele ya shekhe ajuaye atakufundisha. Inni khiftul mawaliya min nitakufa, naogopea mwenendo baada yangu mimi na mke wangu. Unamwona huyu Maihane akiran, hazai huyu kipenzi changu mahabuba habibti, fahabli min ladunka waliya, nipatie mtoto mimi, nipatie mtoto. Atafanyaje? Yarithuni wa yarithu min ali Yaquba. Salim Mtume Muhammad, piga mstari hapo. Atakayenirithi mimi na atakawarithi watu wa Yaqub. Waja'alhu rabbi radhiya, na mfanye ni mwenye kuridhiwa. Urithi, piga mstari, urithi. Huyu anataka urithi gani? Na mitume kama mashekhe hawarithiwi hizo zitu, makoti hawarithiwi, viunga hawarithiwi, hawarithiwi viunga vya minazi, wanarithiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuita Nana Fatima radhiallahu anha, mke binti yake wa mwisho, akamwambia Fatuma, nahnu maashara al-anbiya la nurasu ma taraknahu sadaqa. We Fatuma, we mimi ninavyo baadhi ya viunga viunga, lakini kaa ukijua binti yangu, sisi mitume yote kuanzia huyo wa mwanzo mpaka mimi wa mwisho wao, la nurasu, haturithiki sisi, haturithiwi. Ma taraknahu sadaqa, kama Mungu ametujalia tumepata kitu chochote tukakiacha baada ya kufa kwetu, ni sadaka, inakwenda Baitul Mali, haigawanywi, nani achukue nusu, nani achukue thuluthi. Alafu kuna mtu mmoja huko mtaani anasema mimi kama mtume. Wewe unarithiwa, mwenzio harithiwi. Akili gani hiyo? She konsel shughuli nitakuwa siji, situnzwi.
Nitakuwa siji. Hili ni darasa jamaa. Hili ni darasa na darasa linataka fizi. Na kwa sababu tupo katika mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufurahi. Darasa bure hakuna. Leo nataka kuongea neno huku Ilala. Huku Ilala huku. Nitakusema. Kwanza jamani, mjue mimi pia mtoto wa Ilala. Mtaa wa Arusha kule kwa mzee Malapa ndipo nilipolelewa, karibu na msikiti wa Arusha. Mzee Ali Malapa alikuwa babu yangu mimi. Bibi yangu mzaa mama alipoachika kwa mzee Mwenyigogo aliolewa na mzee Ali Malapa. Nikalelewa mle. Wengi hamjui hiyo mambo. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo tufurahi furahi. Nataka kuzungumza kitu huku Ilala kinaniuma. Hata ukiona pita sha nakwenda, Mwenyezi Mungu ananishuhudia kinaniuma. Nacho ni kumuhusu ndugu yangu Shekhe huyu. Namjua. Watu wa Ilala kuna mirathi ya mali na kuna mirathi ya mwenendo. Shekhe Konseli huyu amekaa hapa anagawa mirathi ya mwenendo. Mimi na hakika 75% up to 80% watoto wanaosoma madrasa hii sio wa Ilala. Uongo uongo. Nataka sauti. 95% ya watoto hapa wamekuja hapa kama alivyokuja Sheikh Konseli. Mungu ameileta mirathi kwetu, lakini hatushughuliki naye. Hatushughuliki naye. Watoto wetu humu Ilala wanapita tu, waenda kulia, wakaenda kushoto, wakaenda kaskazini, wakaenda wapi, wanakwenda wapi, weupe wao. Hii mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana namjua, nimelala naye kitanda kimoja, anacho kila ambacho kwamba mtoto wa Kiislamu anakihitaji katika maisha yake ya baadaye. Nawaambieni ukweli, nimekuwa naye, kaa naye miaka 10, miaka 15, kwa alivyokuwa navyo umalizi. Lakini waihakum, tunashughulika na watoto wetu katika mirathi ya makoti, magari, viunga. Ile mirathi inapita, ile mirathi inapita na inapita mirathi ile jamanini. Hebu sasa tuchukueni mirathi ya mwenendo. Zakaria mtu mzima, mtume ambaye hana haja dunia, Mungu keshampa, akhera keshampa, hakuna mtume atakayeingia motoni, hayupo. Hana haja dunia, fi dunia hasana wa fil akhirah, lakini kaona mbali, anaambia Mwenyezi Mungu, la inni khiftul mawaliya min warai wa mraati aqira fahabli min ladunka waliya. Waliya yule anakuja kufanya nini? Yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Sasa lazima tutafute watu watakaokuja kutuwekea sawa sawa hiyo mirathi ambayo tunatoana roho kwa ajili yake wazee wetu wakifa. Naunganisha hapo, hiyo ndio connection ya maneno yangu. Nimeanzia huku pap, conjunction au connection au conclusion. Lazima maneno yawe na natija. Kizungu inaitwa conclusion. Mnanielewa? Nasema haya kwa mapenzi makubwa Sheikh Abdallah Matulanga. Lipigwe debe. Tuzitizame nyumba zetu, tukifa tutarithiwa utakavyo Uislamu. Tutaoshwa utakavyo Uislamu. Tutaoshwa na wanaopasa kutuosha na watatuzika. Juzi juzi nimekwenda pahala nimekuzika na kizibao changu nimeweka mwaruma. Kufika wakati wa kuzika, kuweka maiti kaburini, wakaambia shekhe, kwa sababu eti shehe wa mkoa au ustadhi, Nikasema kala, si mimi wa kumzika huyu, sio mimi. Na hususan maiti yule alikuwa mwanamama huyu, katika mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa azikwe na maharimu wake. Kwenda naye huko chini inawezekana sanda ikafunguka. Mimi mtu kutoka huko Magomeni nikaja kuyaona mapaja ya huyu mama, haifai. Huyu ana heshima yake hapa alipo kama alivyokuwa hai. Alivyokuwa hai, kuna watu anaweza kukaa mbele yao pasi na kujitanda mtandio, watoto wake, wajukuze. Sinaeleweka vizuri. Sasa nakwenda naye mimi vipi? Waislamu tuondokeni huko. Mtu akifa anatakiwa aoshwe na wake, aswaliwe na kukafiniwa na wake, na asitiriwe kaburini na wake. Dhaka mirathu nabi, dhaka mirathu nabi, dhaka. Ni kweli hatukatazwi kuwatayarisha watoto wetu na vijana wetu katika majumba yetu, tupate mainjinia wa familia, madaktari wa familia, wabunge na mawaziri wa familia. Sawa, mfundishe huko mashule haya ili atoke mmoja katika watoto wako ndio daktari wa familia, atoke katika watoto wako injinia wa familia, atoke katika watoto wako sijui nani wa familia. Lakini hakikisha usimkose katika watoto wako mzishi wa familia. Apatikane bwana huyo, awepo, kwamba mimi nikifa huyu atatustiri. Sio tena mtu mzima Muislamu na kizibao chako kama hivi na mwaruma umependeza na kanzu ya brauni, ukifa watu wanaenda msikitini kumtafuta wa kukuosha. Na kwa watu pale kazi yao kuosha kwa hela. Unaenda, mimi nishaenda baadhi ya misikiti hapa hapa, sitaki kuitaja majina. Kuna mtu kazi yake anangojea wale wasiokuwa na waoshi aoshe. Ana daftari. Anaosha haraka haraka sababu kule kuna maiti zingine 5 zinamgoja yeye. Huyo bwana hakusuuzi wala hakusugui. Anakutia maji tu wa wa geuza wa. Haya, tayari peleka, lete mwingine. Ndio wanavyoosha watu hivyo. Wewe huku ulikuwa ukivaa vizuri, koti lako jeupe ukijipiga uturi, uenda kwa Mungu na mavi. Msicheke. Huyu ndugu yangu yuko hapa na sasa ameingia katika familia ya shemeji langu. Jamani, watu wa Ilala wamsukesuke. Najua lugha ya kusukasuka. Mmeipata Tanga hiyo? Basi kama mjui kusukasuka wamlungelunge. Hiyo pia nazidi kuwaacha. Wamfatefate. Asubuhi watu waje hapa. Basi kama sio wote angalau wapatikane Sheikh Hamisi, watoto watano tu, 4, 6, 7 wa Ilala. Ilala ni mji wa Kiislamu, hailallah. Ilala ni mji wa Kiislamu, na tizama misikiti hivyo kwa mingi Ilala. Wenyewe Waislamu. Madrasa hii ishikwe, mtanisamee nimetawilisha kwa sababu kuna baadhi ya maneno yanataka itinab kama tulivyofanya, na kuna mengine yanataka ijazi, lakini haya yanataka itinab kwa sababu hatari tunaiona. Tuifate mirathi ya Mtume tulomkusanyikia hapa. Huyu tulomkusanyikia hapa ni Mtume Muhammad. Tumemswalia, tukamsifu, na karibu hivi sasa tutamsimamia. Yeye ametuletea mambo hayo. Mwenyewe anasema innama bu'ithtu muallima, nimetumwa hali ya kuwa mwalimu. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, wal afwa minkum.